Moja, mwezi wa nne, mwezi wa kwanza huu, kuna kitu kitatokea kizuri kwa jina la Yesu. Kile ambacho hujawahi kukipata miaka iliyopita, mwaka huu utakipata. Mwaka huu utakipata. Mwaka huu utaenda kukipata. Wale ambao hawajawahi kuja, kuna watu hawajawahi kujaga kwenye maisha yako, mwaka huu watakuja.
Amina.
Naongea naona niangalia sasa kwenye YouTube. Na niangalia live kwenye YouTube kwa njia ya TV, nasema hivi, kuna watu hawajawahi kujaga kwenye maisha yako. Ninawafungulia kuanzia leo waanze kuja kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna watu uliwatamani wapate, nawafungulia wapate kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu ambao hujawahi kuwaona, utaonana nao mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna milango imefungwa katika maisha yako, kuna milango imefungwa, maisha yako yamefungwa. Huu ni mwaka wa 10 sasa, kuna kitu hujawahi kukipata. Leo kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, hicho kitu ambacho hujawahi kuwa nacho, pokea kwa jina la Yesu. Hicho kitu ambacho hujawahi kuwa nacho, anza kuwa nacho kwa jina la Yesu. Kuna watu tangu wamezaliwa ni mwaka wa 30, kuna kitu kizuri hawajawahi kuwa nacho, wanakionaga kwa majirani. Leo kwa nguvu ya maombi ya kufunga, kile ambacho kizuri uliwahi kukiona kwa wengine kitakuwa kwako. Kile kitu ambacho unakionaga kwenye nyumba za watu wengine kitakuwa kwenye nyumba yako. Kile kitu ambacho unakionaga kwenye nyumba za watu wengine kitakuwa kwenye nyumba yako na wewe. Kile kitu cha thamani ambacho uliwahi kukiona kwenye nyumba za watu wengine, na wewe mwaka huu kitakuwa kwenye nyumba yako. Kitakuwa kwenye nyumba ya kwako. Kitakuwa kwenye nyumba ya kwako. Ile akili ambayo watoto wako hawana, ile akili ambayo watoto wako hawana, hiyo akili itakuwa kwa wanao. Hiyo akili itakuwa kwa wanao. Narudia tena, kitu kile ambacho unakionaga kwa watu wengine, vitu vile vizuri ambavyo unavionaga kwa watu wengine, na wewe sasa utaanza kuwa navyo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema nitakuwa nacho.
Nitakuwa navyo kile ambacho wengine wanacho, na mimi nitakuwa.
Kile ambacho wengine wanacho na mimi nitakuwa nacho. Sema.